Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo, lakini pia nataka nikutoe kwenye kifungo ambacho shetani amekuweka kwa muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nina topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba hatua 10 za kuvunja laana kwenye maisha yako. Inawezekana una laana ya ukoo, una laana ambayo umesababisha mwenyewe, au una laana ambayo imetokana na mapenzi na matendo yako ambayo hayakumpendeza, au maisha ya dhambi, au kitu kilichofanyika kwa sababu ulienda kwa waganga au ulifanya dhambi. Sasa ufanyeje? Kumbuka laana huwa tunasema ni gereza la kiroho ambalo limefunga future, hatima na mwelekeo wa maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe hatua zitakazoweza kukusaidia kukutoa kwenye laana, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu aliyajua madhaifu yetu, akatusamehe dhambi zetu na akatuponya pale alipokufa msalabani. Yesu kifo chake kilikuja kuvunja laana, mikosi na mambo mabaya. Alikuja kulipa gharama ya kila matendo yetu yasiyofaa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kujua msaada wetu uko wapi na tufanye nini. Leo nakupa mbinu kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Cha kwanza, elewa msingi wa kimaandiko wa kukuweka huru. Elewa misingi kwenye maandiko, misingi kwenye Biblia. Maandiko gani utumie ili aweze kuvunja laana? Leo nataka nikupe maandiko. Andiko la kwanza utalipata Waefeso wa kwanza 7 linalosema hivi kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi zetu sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo kumbe hapa tukaona damu yake ndo ukombozi wetu, msamaha wa dhambi zetu na neema yake vimetusaidia. Yaani tumesamehewa dhambi kwa sababu ya neema tu, si kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu ya sisi tunamjua sana, si kwa sababu tunaomba sana, ila ni neema yake. Sasa neema ya Mungu inaenda na ule moyo wetu kufunguka na kumwamini kwamba Yesu anaweza kusamehe na anaweza kuponya na anaweza kuhuisha. Kwa hiyo cha kwanza tuyaelewe maandiko. Na ndo andiko la pili litakaloweza kusaidia ni kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai 1 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka 14. Andiko linasemaje? Kwamba tukimshukuru Baba aliyetustahirisha kuwa washirika wa urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Lakini neno la tatu linatoka Wagalatia 3 mstari wa 13 mpaka 14. Unasema hivi kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikaye juu ya mti, ili baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo sasa hatuendi kwa sheria. Kipindi kile cha Musa na Torati, watu waliotenda dhambi walipigwa mawe, wengine walinyongwa, wengine walifanyiwa vituko. Ndio maana yule mama aliyekuwa amekamatwa na zini akaletwa kwa Yesu ili Yesu amhukumu. Lakini Yesu akasemaje? Ambaye hajawahi kutenda dhambi basi awe wa kwanza. Kwa hapo tunaona nguvu ya msamaha. Ndio maana Yesu akamwambiaje? Nenda mama, umesamehewa dhambi, lakini usitende dhambi tena. Kwa hiyo nguvu ya msamaha katika Kristo, ukombozi wake kwa njia ya imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunapoliamini neno lake na kumwamini, ina maana anaweza kutusaidia. Ndio maana andiko la tatu utakalolitumia ni kutoka Warumi 10:9 mpaka 10, inayosema hivi kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo Kwenye maisha yako. Jifunze kuamini moyoni mwako kwamba Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo ndo njia. Yesu Kristo ndo kila kitu kwenye maisha yako. Lakini pia uwe tayari kukiri kwa kinywa chako ili uweze kuokolewa. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ili kuondokana na laana haraka sana ni kiri imani yako katika Kristo. Watu wengi wana imani zao kwenye mambo tofauti tofauti, lakini yeyote amkirie Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakika ataokolewa kutoka kwenye laana, ataokolewa kutoka kwenye majanga, ataokolewa. Kwa hiyo leo ukikiri na kuamini imani, ukawa na uhakika kwamba hakika Mungu anaweza kukuokoa, ukatembea na uhakika bila mashaka, mimi nakupa uhakika utaanza kuyaona mambo makubwa ambayo hukuweza kuyatarajia. So ukiangalia kwa kukiri kwa imani yako, ukisoma neno kutoka Yohana wa kwanza 4:2 mpaka 3, anakuambia katika hili mwajua Roho wa Mungu, kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili si ya Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba inakuja na sasa tayari iko ulimwenguni. Lakini kitu cha tatu cha kujitoa kwenye laana, jitolee kwa utii. Uanze kuwa mtii. Usipomtii Mungu na kufuata kile anachokieleza, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kukaa katika laana. Nikiwa na maana gani? Ukisoma Warumi 6:13 anakuambia hivi kwamba wala msitoe viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa hiyo usitoe kiungo chako zaidi ya kumpendeza Mungu. Ndio maana pia soma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, na kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Lakini kitu cha nne, tubu dhambi zako zote unazozijua na usizozijua. Tubu dhambi zako zote. Mwambie Mungu akusamehe dhambi zako zote kwa jina la Yesu, zile unazozijua na usizozijua. Ukisoma Marko 6:12 inasema hivi kwamba basi wakatoka na kuhubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakaponywa. Lakini kitu cha tano, achilia kutosamehe. Nikiwa na maana gani? Anza kusamehe na kuachilia. Soma Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini Mathayo 8:34 mpaka 35 inasema Bwana wake akakasirika, akamtia mikononi mwa watesaji hata atakapolipa deni lake lote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, ikiwa kila mtu hata msamehe ndugu yake kwa moyo wake wote. Lakini sita, achana na mambo yote ya uchawi, ulozi, ushirikina, viapo vya kishetani, sherehe za kishetani, maagano ya damu ya kishetani, miungu ya uongo na dini za uongo. Hayo yote yaache. Kusoma Wakorinto wa pili 4:2 anakwambia lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Kitu cha saba, ondoa vitu vyote vilivyolaaniwa kwenye maisha yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 7:26 anakwambia wala usilete chukizo ndani ya nyumba yako, usije ukaangamizwa kwa hilo. Utalichukia kabisa na kulichukia kabisa, kwa kuwa ni jambo lililolaaniwa. Kwa hiyo mambo ya kishirikina ni kama yapi? Mambo kama kusoma nyota, kufuatilia mambo ya giza, vitabu vya kichawi, majarida ya pornography, filamu za kutisha, mambo ya giza ya kishetani yaache. 8, jifungue kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu na haribu kila ngome. Kusoma Luka 10:19 nakwambia tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kila kitu kitakachowadhuru. 9, tarajia baraka za Ibrahimu. Tarajia baraka za Mungu. Wagalatia 3:14 inasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo ukijenga imani ukatarajia baraka za Ibrahimu kwa jinsi ya imani kupitia Bwana wetu Yesu, nakupa uhakika utaanza kuona mambo makubwa. 10 na mwisho, Kiri ahadi za Mungu, kiri ahadi za Mungu. Kusoma kitabu cha Joshua 1:8 kinasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, usiache kuyatenda, ndipo utakapofanikiwa. Nawapenda sana, usiache kufuatilia vitabu.